Hello champions, karibuni sana. Poleni kwa kuchelewa kuanza kidogo. But I hope wote tuko poa kabisa na tuko vizuri na tupo tayari kwa hii session ya tatu sasa ambayo tumekuwa tunaongelea namna gani ya kuweza kuwa vizuri kwenye kurecruit. Na maybe kabla ya kwenda kwenye hii session ya leo, nataka tu nirudi nyuma kidogo kwenye session mbili ambazo zimepita. Session ya kwanza tuliongelea umuhimu wa kuhakikisha kwamba una mkakati ule wa kila siku wa kuwasiliana na watu kwa ajili ya kuomba appointment, kwa sababu tuligundua na sio tuligundua, kwa sababu iko wazi ya kwamba kama unataka kuwa vizuri kwenye kurecruit watu, kwa maana ya kwamba kila mwezi huo una watu wapya ambao wana join biashara yako kwa uendelevu, inabidi kila siku tuwe tunaotesha mbegu mpya. Na kwa kuotesha mbegu mpya tunamaanisha kuongea na watu wapya, na kuongea na watu wapya simaanishi kufanya one to one, lakini inamaanisha kuomba appointment. Na kwa nini labda huwaga nasisitiza zaidi kwenye kuomba appointment kuliko kwenye kufanya one to one? Yes, hauwezi ukaingiza mtu bila kufanya one to one, lakini one to one huwaga ni matokeo ya kuomba appointment, na huwezi ukaamua wewe, ukacontrol wewe ya kwamba utafanya one to one ngapi. Unaweza ukaweka hiyo target, lakini haipo kwenye control yako. Lakini kitu ambacho una control nacho kwa 100% ni utawapigia simu watu wangapi kuwaomba appointment. Na that's why huwaga nasema kama kuna kitu kimoja ambacho ukikomaa nacho, ukikifocus, una uhakika utakuwa vizuri kwenye kurecruit, ni kuhakikisha kwamba kila siku kuna watu wapya ambao unawaomba appointment. And then session ya pili tukafundishana namna ya kualika, na hizo session zote zipo tayari YouTube. Kwa hiyo kama umemiss, don't worry, wewe nenda tu YouTube kwenye channel yangu Enos Salema, utazipata hizo training zote. So leo tunaenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu kama unapiga simu za kuomba appointment na uko vizuri kwenye kualika, maanake watu watakuja. Watu wakija, inabidi uweze kujua namna ya kuwafanyia one to one. Kwa hiyo leo tutaongelea vitu vichache vya msingi vya namna gani ya kufanya one to one ambayo itakusaidia uweze kuwa vizuri kwenye kurecruit. Na tukumbuke tu, bila ya kuwa vizuri kwenye kurecruit, biashara haiwezi ku take off, yani haiwezi ikakua, hauwezi ukafika level kubwa, hauwezi ukafika mbali. Mambo yote matamu mazuri ambayo tunayataka katika Forever yanapatikana baada ya wewe kuanza kujenga team. Kwa hiyo tunahitaji kuwa vizuri kwenye kurecruit, okay? So ili uweze kufanya one to one vizuri, kuna vitu vichache tu vya kuzingatia. Kwa kweli si kwamba kuna mambo mengi sana ambayo inabidi uhangaike nayo ili uwe vizuri kwenye kufanya one to one, no. Kuna vitu vichache tu vya kuzingatia, na vingine naweza nikasema ni vya msingi, very straightforward, wala viumizi kichwa sana. Mfano, hakikisha sehemu ambayo unakutana na mtu. Oh, kwanza nikisema one to one namaanisha kukaa na mtu alafu umuelezee hii biashara, kukaa naye hivi ana kwa ana kumuelezea biashara. Na hapa ninaongelea one to one za biashara ili watu wa join, sio one to one za kuuza products. So hakikisha sehemu ambayo mnakutana iwe sehemu tulivu, kama ni hoteli, kama ni bar, na nitasema kuwa makini kidogo, hakikisha ni bar ambayo ipo tulivu kidogo. Unaweza ukakutana na mtu ofisini kwake, lakini muulize kama anaweza akapata boardroom au ana nafasi nzuri ya kuweza kukaa kuongea kwa pamoja, ama mnaweza mkakutana ofisini, townhouse au sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo feel free kukutana naye mahali popote pale, lakini mradi tu pawe tulivu. Alafu beba nyenzo zote muhimu ukiwa unaenda kufanya one to one. Mimi nimeziorodhesha hapa baadhi ya nyenzo ambazo hutaki kuzikosa ukiwa unaenda kufanya one to one. Cha kwanza, lazima uwe na one to one presenter. Hata kama una laptop, kuwa na one to one presenter pia vile vile. Chochote kile kinaweza kikatokea. Unaweza ukawa unataka kuwasha laptop yako ukashangaa kumbe ulisahau kuicharge, charge imeisha, and then hauna one to one presenter, then one to one yako haitakuwa vizuri. Lakini pia vile vile one to one presenter ni nzuri zaidi kuliko ni laptop, kwa sababu unataka unachokifanya yule mtu wako naye akiingia kwenye biashara aweze kufanya kile unachokifanya. Sasa sio kila mtu ambaye ana laptop, kwa hiyo ni vizuri ukatumia one to one presenter. Na hii one to one presenter yetu kwa kweli imejitahidi kuweka karibu vitu vyote vya msingi, na leo tutaipitia pia ili tuweze kujua namna gani ya kuitumia kwenye kumfanyia mtu one to one. And then pia hakikisha una kitabu chako cha bidhaa, muhimu sana, kwa sababu mtu anaweza akauliza maswali au akataka kuona bidhaa kwa wingi zaidi, au kwa sababu kwenye one to one presenter tutaona haina bidhaa nyingi, kuna bidhaa chache sana ambazo zipo pale kwa picha. Hata aloe vera gel haipo kwa picha. So unahitaji kwa kweli kitabu cha bidhaa pembeni kwa ajili ya kumuonyeshea bidhaa, lakini pia inaweza kumsaidia yule mtu Kuweza kuona kwa urahisi namna gani tuna bidhaa za aina nyingi, and make sure una karatasi ya bei, kwa sababu mwingine anaweza akafanya maamuzi ya kujoin hapo hapo, au akasema hapana, yuko tayari lakini anataka kununua bidhaa fulani, ukamwonyesha pale bei kabisa, mkamaliza biashara moja kwa moja. And then hakikisha pia una notebook au makaratasi ambayo utayatumia kumfundishia, na pamoja na peni nzuri. Na nasisitiza peni nzuri, peni isiwe mbaya sana, na peni nzuri si kwamba zile za gharama na nini, hapana, inaweza ikawa selo tu, lakini at least hujaing'ata sana, haujaila kule kwenye kizibo mno, yani at least mtu akiona anaona okay, huyu ni mtu ambaye ameuheshimu huu mkutano. Kwa sababu mimi naamini ukiwa unaenda kwenye mkutano ambao unauheshimu, huwezi kukubali hata kidogo kwenda na peni ambayo labda imechoka kweli kweli, imeliwa kupita kiasi kwa nyuma huko. Lakini pia muhimu ukiwa unaenda kufanya one to one yako, usiichukulia kwamba ni kama vile unaenda kumconvince mtu kujoin. No. Yani one to one ichukulie ni kama vile nafasi ya wewe kwenda kukutana tu na huyu mtu, kuweza kushare naye why wewe unafanya hii biashara, kuconnect naye vizuri, pengine kumpa sababu za msingi za kuona ya kwamba hichi ni kitu ambacho inabidi akiangalie vizuri. One to one si lengo lake kuu si kumfanya mtu ajoin hapo hapo. Yes, kuna ambao wana join hapo hapo, lakini lengo lake kuu si kumfanya mtu ajoin hapo hapo. Na ukiwa unafanya one to one, ukiwa una mantiki ya kwamba kila anayemfanyia one to one inabidi ajoin hapo hapo, actually utajikuta unajoinisha watu wachache sana. Kwa nini? Kwa sababu ni vizuri mtu akitoka kwenye one to one aende kwenye BOM baada ya one to one. Sasa ukiwa unafanya one to one huku mantiki yako ni kujoin, watu wako utakuta unawafanyia one to one, and then ukishamaliza one to one, kinachofuata baada ya hapo ni follow up, follow up, follow up. Unasahau kuwapeleka kwenye hatua ya pili ya kuwaonyesha picha kubwa zaidi ya biashara ambayo ni BOM. Kwa hiyo ukienda kufanya one to one, enjoy, be happy, hata kama hiyo meeting umeipata kwa shida kweli kweli, hata kama huyo mtu hujui uanzie wapi, still ukifika pale enjoy the meeting. Kwa sababu pia kumbuka, mimi kuna kitu kimoja waga napenda kuwakumbusha watu, hakunaga mtu mmoja tu ambaye atakufanya ufike mbali kwenye Forever. Na nikisema mbali simaanishi manager, na maanisha ma level 3 chairman's bonus. Hakunaga mtu mmoja. Na hakuna mtu mmoja tu ambaye ukimkosa huyo basi utakuwa umepoteza kila kitu kwenye biashara. Hapana. Biashara yetu inajengwa na vitu vidogo vinavyofanywa na watu wengi, na biashara yetu ili uweze kufika mbali utahitaji watu kadhaa ambao wako makini. Ndio maana Forever waga tunasema hebu tafuta miguu mitano makini. Kwa hiyo inamaanisha kwamba usiwe una tension kubwa mno ukiwa unaenda kumfanyia mtu one to one. Really nenda pale, lengo lako kuu ni kumfanya yule mtu aelewe vizuri, kwa sababu kiukweli akielewa vizuri ndo ataweza kunyambua na kuona je, hichi ni kitu ambacho kinaweza kikamfaa au la. Na sisi kazi yetu kwenye hii biashara ni kuwasaidia watu waweze kufanya maamuzi. Kazi yetu sio kuwasukuma kwenye kufanya maamuzi, na one to one ni hatua ya kwanza. Na saa nyingine ukienda kufanya one to one ni kama vile unamtoa mtu kwenye kutojua chochote, au saa nyingine kwenye kuichukia Forever, and then umemfikisha kwenye point ambayo walau anasema okay, kumbe hii biashara kumbe ni nzuri, na sasa hivi niko tayari sasa kuisikia zaidi. Alafu utampeleka sasa hatua inayofuata ambayo ni nini? Ambayo ni BOM. Okay? Na kumbuka kila unavyoenda kufanya one to one, kuwa chanya, kuwa positive. Ukiwa unafanya one to one huku kichwani umeshajiwekea kwamba huyu mtu huyu sidhani, yani ninavyomuona huyu au saa nyingine wakati unapiga naye, unampigia simu, alikuwa anaongea kwa yani lugha yake inaonyesha kama vile hayuko interested, kwamba haya basi njoo basi hapa ofisini kwangu alafu nielezee nione, maana mimi hayo mambo mimi siyawezi. Unajua saa nyingine mtu anakupa kauli kama hizo ambazo zinakufanya ukiwa unaenda pale tayari uko negative, ni kama vile unaenda kutimiza wajibu wa kumuelezea, and ukifanya hivyo unampoteza yule mtu na utaondoka umejiliwaza vizuri tu, utasema kwamba huyu mtu mwenyewe tangia mwanzo alikuwa anaonyesha hana interest, alikuwa yuko negative. Well, kama mtu yuko negative, mimi na wewe ambao tunafanya biashara ndo kazi yetu kumbadilisha huyu mtu aweze kuwa positive au at least awe neutral, lakini asibakie kuwa negative. Kwa hiyo kila unaenda kuongea naye be positive, yani amini huyu mtu ataweza. Sometimes unaweza ukaenda kumfanyia one to one mtu ambaye hana hela, yani anaonekana nitumie lugha mbaya, labda mlala hoi, yani ukimwangalia unaona huyu atapata kweli 250,000? No, kila mtu ambaye hana hela ana uwezo wa kuitafuta hela akiona kuna umuhimu. Kwa hiyo be positive na nenda pale huku ukiwa unatarajia kwamba huyu mtu naweza kwenda kufanya naye biashara. So unapokuwa unataka kufanya one to one, namna gani ya kuanza one to one yako ili iweze kwenda vizuri? Cha kwanza kabisa kabla ya kuongelea hii namna gani ya kuanza, naomba tu nikukumbusha kwamba hakuna njia moja ambayo ndio inabidi tuifuate tukiwa tunafanya one to one, kwamba ukifika kwenye one to one, cha kwanza fanya hiki, cha pili fanya hiki, cha tatu fanya hiki. Hapana, karibu kila one to one inaweza ikawa tofauti namna unavyoianza, kwa sababu namna unavyoianza inategemeana na vitu vingi sana. Inategemeana na mahusiano yako na huyo mtu, inategemeana na hiyo appointment umeiset vipi. Mimi nitajaribu kuonyesha mifano tu ya namna chache kadhaa kadhaa ambazo unaweza ukazitumia kwenye kuanza, lakini ni muhimu sana, kuna maswali ambayo mimi nataka ujiulize kabla ya kuanza kufanya one to one. Na maybe nikwambie kitu kimoja, ukishakuwa umekutana na mtu ndo amefika kwenye appointment, usiende haraka sana kuchukua kitabu cha one to one presenter ukakiweka mezani and then ukaanza kufungua sasa kuanza kumuelezea ukurasa kwa ukurasa. Hapana. Wote nafikiri tunafahamu ya kwamba ukifika darasani alafu mwalimu akafika akaanza kuongea kwanza alafu ndo akaenda kwenye kitabu, unapata connection nzuri. Lakini imagine umefika darasani alafu mwalimu akachukua kitabu tu akaanza kusoma moja kwa moja, kuna connection ambayo unaipoteza. Sasa mantiki ya one to one ni niweze kuconnect na huyu mtu vizuri, niweze kumfahamu huyu mtu, niweze kuona huyu mtu wapi hii biashara inaweza ikamfaa, wapi inaweza ikafit in. Kwa hiyo kuna maswali ambayo inabidi mtu ujiulize kwamba huyu mtu nayemfanyia one to one hivi namfahamu vizuri? Kwa sababu mtu ambaye unamfahamu vizuri na mtu ambaye umechukua contact yake juu kwa juu ni tofauti. Je, what about yeye? Yeye anakufahamu wewe vizuri? Pengine anakufahamu vizuri. Siku hizi mitandao ya kijamii unaweza kukuta mtu ameshaangalia video, anajua labda shuhuda yako. Mimi kuna wakati nakutana na mtu ananiambia, mimi nakufuatilia, najua hiki na hiki na hiki na hiki, ananitajia vitu vingi tu. Kwa hiyo unaona okay, sina haja ya kuongea mengi tena kuhusiana na mimi au kushare story yangu kwa katika namna yoyote ile kubwa. Sana sana niende straight kwenye point tu badala ya kushare tu story yangu labda katika njia ya kawaida ambayo imezoeleka. Lakini pia jaribu kufikiria, je, we unajua ni kitu gani ambacho huyu mtu kinaweza kumgusa? Is it pesa? Is it safari? Na ukiangalia maswali mara nyingi tunakuwa hatuna majibu nayo. Kwa hiyo mojawapo ya kazi yako kwenye one to one ni kujaribu kupata majibu ya haya maswali, na mapema unavyozidi kuyapata ndio itakavyozidi kukusaidia kuweza kuona one to one yako uende nayo vipi. Okay? Na kumbuka kitu inabidi ni muhimu sana ujue huyu mtu huyu ana kitu gani kizuri. Kila mtu waga ana kitu fulani kizuri, kiasi kwamba ukiwa unaanza kumfanyia one to one, wakati unataka kuanza kumconnect na biashara, unagusia kile kitu chake kizuri. Maybe utasema ya kwamba kwa namna ambavyo naona una communication skills nzuri, labda kwa namna ambavyo umenipa huduma nzuri. Yani unaanza kutafuta sasa angle ya kuweza kuconnect na huyu mtu vizuri, okay? Kwa hiyo tafuta kitu fulani kizuri juu ya huyu mtu, na kila mtu waga na kitu kizuri. Hata kama mmepeana tu namba za simu, utasema Enos, mimi nitajuaje? Mkikutana mwambie aisee, mimi I'm very happy, unaonekana wewe ni mtu upo open minded, uko tayari kujifunza, maana hata hatufahamiani, lakini umekubali hii appointment tukae tuongee. Yani I'm very happy and I'm sure tabia au character kama hizo ndio ambazo waga zinawapa watu mafanikio. Unajua, unapoanzisha maongezi katika staili hiyo, yule mtu kuna principle ile kwamba watu wanafanya biashara na watu ambao wanawapenda, meaning people who like you. So hiyo principle hapo unakuwa umeshamfanya yule mtu akufurahie wewe, akupende, na anakuwa yuko willing kuongea zaidi, kuchat. Na mimi waga nasema aisee, mkifanya one to one hamjacheka, hiyo mimi kwangu, so hiyo one to one haiko vizuri. One to one, yani kama mnafahamiana kweli, katika kufahamiana msicheke hata kidogo, usiogope, mtanie yule mtu, kama kuna joke iweke pale, kwa sababu unataka kubuild relationship na huyu mtu. Kumbuka wewe sio mashine na yeye mashine, kwamba unampa data alafu anaziprocess alafu anatoa jibu. Hapana, yani unataka kujenga mahusiano na huyu mtu. Kwa hiyo yani jitahidi kurelax, be real and enjoy process nzima ya kuweza kufanya one to one, okay? Na kama mtu amfahamiani kabisa, ni vizuri sana muanze kwa kufahamiana kidogo. Na mimi nitatoa hapa scenarios tofauti tofauti. Kwa mfano, mimi nachukua sana contacts kwa watu ambao labda amenihudumia tu and then nimekutana naye, labda nimechukua contact ya mtu labda benki, labda amenihudumia au nimekutana naye, nikachukua contact and then nikampigia simu, nikaset appointment and then nikakutana naye. So nimekutana naye sijui chochote juu ya huyu mtu, maybe apart from the fact labda anafanya kazi sehemu fulani. Kwa hiyo nikifika mi pale nitaanza kwanza kwa kuongelea kitu kizuri. Bana, I say thank you, nashukuru mno umenipa nafasi tuje kukaa tuongee. Unajua siku hizi watu wanakuaga wako very busy, lakini naona wewe uko very open minded, ndio maana umeona uwe, ndio maana umekuwa okay, tukutane tuweze kujadiliana. Na mimi nafikiri kabla hata ya kwenda kuongea mengi tunachofanya, I really wish niweze kupata a bit of Things kuhusiana na wewe. Niambie wewe una biashara yoyote ambayo unaifanya sasa hivi? Mimi napendaga sana kuwauliza watu hilo swali, unafanya biashara yoyote sasa hivi? Kwa sababu nataka nijue huyu mtu ana experience yoyote au ni mtu anapenda biashara au la. Kwa mwingine anaweza kuambia hapana, hamna biashara ninayofanya. Nikamwambia hey, okay, haupendi biashara eh? And then kumbuka sauti ambayo unaitoa. Yaani mtu akwambia labda hapana, mimi sifanyi biashara, usiende okay. Kwa nini sasa ufanye biashara? Ni haupendi hela? Ah ah. And okay, ufanye biashara kwa nini bwana? Au hela upendi ndugu yangu. Sijui kama mnaona hiyo tofauti eh? Yaani the way unaiweka ile sauti yako iwe katika namna ya maongezi. Na unajua ukimwambia mtu au upendi hela ndugu yangu, au uko vizuri, ukaiweka katika namna hiyo, tayari unaanza kujenga connection na yule mtu. Yaani hapo mnakuwa ni kama vile mna chat, mnaongea, na sio kwamba unamfanyia interview ya kutaka kujua kwa nini afanye biashara. Kwa hiyo mimi mara nyingi nitamuuliza mtu ili nipate kujua kidogo experience yake kwenye biashara, na akiniambia labda hajawahi kufanya hata siku moja, nitamwambia but unaonaje, unapenda kufanya biashara huko mbele ya safari labda? Ataniambia anapenda. Business gani wewe unazipenda? Yaani maana siku hizi biashara ziko nyingi kweli kweli. Nataka nimsikie kidogo, na nafanya vyote hivyo nijaribu kujua tu kidogo kuhusiana na huyu mtu. And then nikishamaliza hapo nitakuwa nimemfahamu kidogo. Sasa kama na mimi anifahamu completely, then nitashare story yangu. Sasa again, hakuna formula. Sometimes naweza nikaanza kwa kushare story yangu kwanza and then ndo nikaenda kushare naye, kumuuliza hayo maswali. Sometimes naweza nikakaa naye chini and then nikamwambia bwana, thank you, nashukuru umenipa muda wako, nafurahi namna ambavyo uko open minded, uko tayari kujifunza vitu vipya, kusikiza vitu vipya. Actually let me share background yangu kidogo. Mimi 2007 nilikuwa nakaribia kumaliza chuo, huku nafanya biashara ndogo ndogo wakati nipo chuo, nikatambulishwa kwenye mfumo wa biashara ya mtandao na nini, nikashare story yangu hapo. And then nikamaliza kushare story yangu and then nikarudi kwake. Hebu niambie wewe unafanya business yote sasa hivi? Maana sasa hivi bwana kipato kimoja inakuwa changamoto kweli kweli. You see, yani the way unaongea, be relaxed. Very important, kuwa relaxed. Ukiwa na tension, yani unakuwa kama mnaulizana maswali magumu. No, haya ni maswali marahisi, unataka tu kumfahamu huyu mtu, okay? Kwa fahamianeni ili uweze kumfahamu, ili uweze kuhakikisha kwamba unavyoendelea mbele umedraw ile point vizuri, okay? Now nikishamaliza kufahamiana na huyu mtu, tumechat kidogo, na sometimes saa nyingine hii process ya kufahamiana inaweza ikawa ndefu, tunaweza tukaongea hata dakika 15, saa nyingine dakika 20 tunaongea tu, tunaulizana maswali, kwa sababu mimi mtu akiwa ananielezea vitu ambavyo ni vya msingi huwaga sitaki kumkatisha, namwacha aongee, na namsupport, okay, wow, because naendelea kumfahamu, naendelea kupata points fulani ambao naweza nikazitumia. Lakini as I said, hakuna formula. Sometimes unaweza ukaanza na story yako ama akaanza na ya kwake, lakini the key point is ni lazima mfahamiane kwanza kabla ya kwenda kuanza kumfanyia presentation. So ukisha feel ya kwamba umemfahamu vizuri, then tunakwenda kwenye kumfanyia presentation. Kwa hiyo kichwani najua okay, sasa nataka nianze kufanya hii one to one. So hapo sasa namna ambavyo unaileta one to one again itategemeana na mmeanza vipi, itategemeana na mmeishia wapi, namna ambavyo utaileta hii one to one. Na why nasema mmeanza vipi na mmeishia wapi? Because kama ni let's say ulianza kwa kushare story yako and then baada ya kushare story yako and then ndo akaja yeye kushare story yake, then clearly unataka kutafuta namna ya kuweza kuconnect story yake moja kwa moja na biashara. Au kama ulikuwa ameshare kwanza story yake and then amejielezea and then mwisho ukaja kushare story yako, again unatafuta namna ya kuconnect sasa na biashara. Now kitabu chetu cha one to one presenter, hiyo page inaonekana hapo ndo page ya kitabu chetu cha one to one presenter, namna ambavyo inaonekana juu pale kabisa. Na kabla ya kukifungua pia ni vizuri ukajua huyu mtu anataka kuenda naye vipi. Kuna ambao utaenda kama vile somehow kitabu kilivyo, utakuwa kama vile unakifungua fulani unakifuatisha, na wengine inaweza ikawa ni tofauti. Wengine mimi kabla hata ya kufungua kitabu nitakuwa nimeshachukua karatasi na peni, nimeanza kumuelezea mfumo wa biashara ya mtandao, nikamnyambulia pale, nikamuonyesha kila kitu, kiasi kwamba nikija kufungua kitabu naruka zile peji za maelezo ya biashara ya mtandao, naruka zile peji za mwanzo tutazionyesha hapo mbele, naziruka, naenda moja kwa moja kwenye page ya Forever. Na unataka tu tupate mantiki ya kupresent Forever. Mantiki ya kupresent Forever, unachotaka ni kumuonyesha mtu mfumo wa biashara ya mtandao jinsi ulivyo. Unataka pia kumuonyesha mtu kwa nini Forever ni kampuni ambayo anaweza akaiamini, uimara wake na nini na vitu kama hivyo. Unataka kumuonyesha aina ya bidhaa ambazo tunazo ili aone soko, ili aone soko. Alafu cha nne, unataka kumuonyesha watu ambao wamefanya ili mpe ule uhakika kwamba hichi sio kitu ambacho cha nadharia, ni kitu ambacho kinatokea kweli. And then mwisho utaenda kufunga mkutano. Sasa ukiangalia hivi vitu vinne hivi, sometimes unaweza ukafanya one to one na ukaenda straight kwenye kumuonyesha kwanza shuhuda, alafu ndo ukarudi huku nyuma. Vyote hivyo vinategemeana tu na huyu mtu namna gani labda anakuuliza maswali au namna gani unaanza. Lakini mara nyingi sana kabla ya kwenda kwenye shuhuda tutakuwa aidha tumeanzia kwenye kampuni kwanza au kwenye mfumo kwanza wa biashara. Na vyote hivi swala sio kuzipitia hizi kurasa, swala ni kumuonyesha huyu mtu. Unajua wanasema ukitaka kuwa presenter mzuri inabidi umwambie mtu kitu gani ambacho unaenda kumfundisha, alafu umfundishe, alafu umuonyeshe ulichomfundisha. Kwa mimi nikishamaliza na kushare na story na yule mtu, nitaambia sasa bwana, nataka nikutambulishe kwenye kampuni ambayo mimi nashukuru imeweza kunisaidia sana, na naamini ukiipata ukielewa vizuri pengine na wewe pia inaweza ikakusaidia. Na hii ni kampuni ya Forever Living Products, na binafsi nipo nayo hapo. Nitashare story yangu briefly kama nilikuwa sijashare huko nyuma. Na nitamwambia mimi katika hii experience yangu ya miaka 10 ya kuwa kwenye Forever, kila siku ninakutana na watu ambao wameshaisikia hii biashara, wameelezewa na waliweka pembeni, waliona kama vile ni kitu ambacho hakina manufaa kwao, lakini baada ya kukaa nao vizuri na kueleza, kuna vitu ambavyo wametoka navyo ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo sina uhakika kwako wewe, inawezekana na wewe ni mgeni, labda hujawahi kuisikia, lakini inawezekana pia umeshawahi kuisikia hii biashara. Lakini naamini kabisa tukimaliza huu mkutano mfupi tu, kuna vitu tofauti ambavyo utakuwa umevipata. Now, point hapo nataka niongelee kidogo. Nikishasema hiyo sentence inategemea. Nikiwa sina muda, yani naona labda muda mchache au tumepiga story nyingi, naenda straight kwenye present. Nikiona na muda mwingi au huyu mtu hajaongea sana na natamani aongee kidogo, nitamuuliza, hebu niambie, Forever wewe unaifahamu? Umeshawahi kuifanya? Mara nyingi mimi namuuliza umeshawahi kuifanya hii biashara? Akiniambia sijawahi, namuuliza what about kukaa na mtu, na hapo naongea kwa mtu, umeshawahi kukaa na mtu serious akakuelezea vizuri kwa undani jinsi hii biashara inavyofanyika? Unajua ukikamwambia mtu umeshawahi kukaa na mtu serious na sauti yako kaibadilisha, anaanza kujiuliza, hivi nilivyosikia mimi nilielezwa serious? Kama kueleza serious atakwambia hapana, nilisikia juu kwa juu. Nitamwambia basi usihofu, mimi leo nitakuonyesha vizuri sana kwa undani namna gani unaweza ukaifanya hii biashara. Nitakupa maelezo mazuri kabisa ili mwisho uone kama hichi ni kitu ambacho kinaweza kukufaa au la. Sio kama mmenipata hapo. Ukifanya hivyo yule mtu mawazo yake yanaanza kufunguka, hata kama alikuwa ameshaikuisikia, mawazo yake yanaanza kufunguka. Sasa kitabu chetu cha One to One Presenter kinajaribu kuweka kila kitu ambacho unaweza ukakihitaji. Kwa hiyo ni mara chache mno utafanya one to one alafu utapitia kurasa zote. Mimi kuna kurasa ambazo waga naziruka kabisa, yani ni mara chache mno kuzigusia. Sasa mwanzo kwenye hichi kitabu chetu ni kama vile unakusaidia kwenye kuanza kujenga connection na huyu mtu. Na unajua mtu ili aweze kufanya maamuzi fulani mapya anahitaji aidha ndoto au changamoto, aidha ndoto au changamoto. Na ukiangalia ukurasa wa kwanza unaongelea ndoto. Kwa hiyo si kwamba lazima uchukue hichi kitabu alafu ukifungue mwambie niambie wewe ndoto zako ni zipi, ni kipato au nini? Hapana, unaweza ukaligeuza hilo swali. Ukaambia upo kazini, labda akasema anatamani kufungua biashara, ukamwambia niambie kwa nini unatamani kufungua biashara? Akwambia kwa nini anatamani kufungua biashara, utaanza kujua huyu mtu ana ndoto gani. Kwa hiyo si lazima uende moja kwa moja kumuuliza ndoto zako ni zipi. Kwa hiyo hapa huu ukurasa unaongelea ndoto, alafu ukurasa unaofuata unaongelea changamoto. Mimi huu ndo ambao ninaupenda zaidi, na waga mara nyingi aidha nitamuonyesha kabisa, nitafungua kitabu nitaambia, "Ise, unajua hii fursa ya Forever ni njia ya kisasa ya kutatua changamoto ambazo watu wengi siku hizi wanazipitia. Siku hizi watu wana changamoto mno za kipato, wengine wamebanwa mno na muda, hawana time na familia, wengine wapo makazini, hela nzuri lakini hawana furaha. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi na si lazima ugusie kila changamoto. Na unajua kwa kawaida watu wakiwa hawana hela unatafuta pa kukopa. Mtu saa nyingine akiwa anaona amebanwa na muda anaangalia namna gani atatoroka kazini. So kampuni ya Forever yenyewe inakupa mfumo ama suluhisho la kisasa la kuondokana na hizi changamoto. Kwa ukitaka kuutumia ukurasa, nafikiri hiyo ni mojawapo ya njia nzuri sana ya namna ya kuitumia. Now, tukija ukurasa unaofuata sasa, unaanza kumtambulisha mtu kwenye mfumo wa biashara ya mtandao. Na mimi ninavyofanyaga one to one, huwaga siendi kwenye hii part kwanza. Hapa nikishamaliza kuongelea hizo kama ni changamoto, nataka nilete hiyo suluhisho kabla ya kuja kwenye huu ukurasa huu ambao unaonyesha hii picha ya team, huwaga naenda ukurasa unaofuata. Uzuri hizo kurasa mbili zote ziko pamoja. Kwa huwaga si uanzii huu na uanzia kwanza ukurasa huu. Namwambia sasa tukuonyeshe huu mfumo wa biashara jinsi ulivyo.
Nitauelezea mfumo wa biashara, najua wote tunafahamu hii namna ya kuelezea. Nikishaelezea huu mfumo, ndo kama vile nitamuonyesha sasa huu ukurasa wa nyuma yake huo ambao unaonyesha sasa nguvu ya kujenga team. Hiyo ni namna moja. Lakini namna nyingine unaweza ukaamua uanze na hapa, ila naonaga mtu anashindwa kuconnect vizuri ukianza na team kwanza and then ukaenda kwenye kuelezea mfumo wa biashara ya mtandao jinsi ulivyo. Na mara nyingi sana ukianza na team kwanza hapa alafu ukaja kuelezea mfumo wa biashara ya mtandao, utajikuta kama vile tena unarudi tena kwenye team tena nyuma kwenye kuelezea. Sasa hapo maana yake umeshamaliza kuonyesha mfumo. Ukishamaliza kuonyesha mfumo, nataka ukumbuke zile mantiki nne, kwamba unataka kumuonyesha mtu kampuni, unataka kumuonyesha mfumo, unataka kumuonyesha soko, lakini pia unataka kumuonyesha shuhuda. Tumeshamaliza mfumo, maana yake kinachofuata baada ya kumuonyesha mtu mfumo ni kumuonyesha kampuni. Naanza kumtambulisha kwenye kampuni ya Forever. Ninapomtambulisha kwenye kampuni, lengo ni moja tu, kumuonyesha namna gani Forever ni kubwa, namna gani Forever iko makini, namna gani Forever ni kitu ambacho anaweza akakiamini. Na kuna msemo mmoja unasema ya kwamba stories sell, facts tell, kwamba wakati una share kitu jitahidi sana usio unatoa tu data kwamba isee, okay, naomba nikwambie sasa kuhusiana na kampuni ya Forever, maana ni kampuni kubwa sana, wao ndo wanaongoza duniani kwenye kulima aloe vera, kutengeneza bidhaa za aloe vera, lakini pia kwenye bidhaa za nyuki. Na tunavyoongea sasa hivi Forever imeanza mwaka 78, ipo kampuni kubwa sana, haina madeni. Unajua hizo ni facts, na facts ni nzuri, lakini stories ndo ambazo zina sell zaidi. Kwa mimi kwa mfano nikiwa nakuja kumintroduce mtu kwenye kampuni, huwaga nina share story yangu, naambia unajua bwana, 2008 wakati nataka kuacha kazi, swali kubwa sana ambalo nilijiuliza ni hivi, naweza hivi Forever hii ni kampuni ambayo naweza nikaiamini kweli Forever hii? Miaka 10 mbele itaendelea kuwepo, 2008 hiyo, lakini leo naiamini Forever. Na katika hii miaka yangu 10 ya kuwa kwenye Forever imezidi kunijengea imani. Unajua ukishatoa hiyo story, imesha actually kwa namna moja au nyingine imeshamuaminisha yule mtu. Alafu unakuja kumalizia na hizi facts. Hizi facts ni kama vile zinampa logic tu kwamba kwa nini ulichosema ni sahihi, and then unampa hiyo. Lakini usipokuwa unachombeza hizo story humo ndani, unapoteza uwezo wa kumfanya huyu mtu aweze kuvutiwa. Kwa na wewe pia jaribu kujiuliza, je, Forever ulishawahi kuihofia? Je, sababu gani za msingi ambazo zilikufanya uhofie? Usiogope kuongea vitu. Inawezekana labda kabla ya kuanza Forever ulishawahi kufanya kampuni nyingine za biashara ya mtandao, au uliona watu wamefanya biashara za mtandao wenzenu wakatapeliwa. Mwambie, sasa nilivyosikia hizi kitu za mtandao nilikuwa nazihofia sana, maana kampuni nyingi sana hohe hahe hazieleweki, lakini nashukuru baada ya kuielewa vizuri Forever, nimeona kabisa ni kampuni ambayo imara, naweza nikaiamini. Kufanya hivyo unamjengea yule mtu imani. Kwa hiyo utamuonyesha, Afrika Mashariki tumeanza lini, na sasa hivi, tumekuwa wakubwa kiasi gani. And again, mimi nikifika hapo waga napenda kumuonyesha namna gani fursa bado ni kubwa sana. Naambia, hebu imagine kidunia Forever imeanza mwaka 78, alafu Tanzania sisi tumeanza hapa Disemba 2007, kama vile 2008. Kwa Tanzania mwakani tunasherehekea miaka 10, lakini kidunia mwakani tunasherehekea miaka 40. Kwa haya mafanikio ambayo baadaye nitakuonyesha ni vitu ambavyo watu wamevipata ndani ya miaka 10 tu. Sasa hebu imagine siku Tanzania pia ikiwa na miaka 40, watu watakuwa wamepata mafanikio makubwa kiasi gani. Lakini pia kama Forever ipo kuanzia 78, na leo bado ipo, hizo nchi ambazo zimeanza 78 mpaka leo bado zipo. Sisi Tanzania maana yake bado tuna miaka mingi sana ya kuendelea kuenjoy hii biashara na itaendelea kuwepo milele. Na kuwa nachombeza vitu kama hivyo, kwa sababu najua leo kuna watu wengi sana ambao wanahofia ya kwamba labda wakianza sasa hivi biashara wameshachelewa, hawataweza kupata mafanikio. And then nitamuonyesha ukubwa namna gani Forever ipo nchi nyingi sana. Alafu naingia sasa kwenye kuanza kumwaminisha kwenye bidhaa kwamba namna gani Forever hapo makini kwenye kuzalisha hizi bidhaa. Usitumie nguvu kubwa sana kwenye kuelezea hivi vitu. Wewe mpe tu point kidogo tu, namuonyesha uhakika, namuonyesha guarantee ambazo kampuni inampatia, and then nakuja sasa kwenye part ambayo ni muhimu kweli kweli, kumuonyesha aina ya bidhaa. Hapa ndo ambako saa nyingine naweza nikafungua kitabu kabisa, kwa sababu kwenye one to one presenter yetu hizi ndo bidhaa ambazo zimewekwa hapa. Sasa ukiangalia hapo hakuna aloe vera gel, bidhaa ambayo tumeizoea wengi sana, hakuna Multimaca hapo, kuna bidhaa nyingi ambazo tumezizoea kuziongelea lakini hazipo hapo. Kwa hiyo sio mbaya ukawa na kitabu chako cha bidhaa ukamwambia iseme mojawapo ya kitu ambacho kinafanya uwe na uhakika kibiashara ni kwa sababu Forever inajihusisha na bidhaa ambazo zina soko kubwa kweli kweli. Na mimi nitayagusia haya makundi ili upate picha tunadili na bidhaa za aina gani.
Kwa mfano tuna vinywaji. Kwenye vinywaji hapa tuna vinywaji vya aloe vera. Nitafungua kitabu changu, nitamuelezea kidogo hapo aloe vera gel, labda na bits and pieces kidogo, lakini na Fab lazima niielezee kwa sababu Fab ni bidhaa fulani ambayo inamfanya mtu afunguke kibiashara. Na hebu imagine hii Fab, hii energy drink ina manufaa mazuri zaidi ya energy drink nyingine, alafu hii inaweza ikauzwa kwenye mabaa. Unajua hata wewe leo unaweza ukaanza biashara ukaamua kudili na mabaa tu. Kazi yako wewe ni kwenda kuongea na watu wenye mabaa waweze kuweka Fab pale, wengine unawaingiza kwenye biashara namna hiyo, wengine unaongea nao unaziweka pale kibiashara, mtajua mnagawana vipi, ukaiongelea namna hiyo inamfanya mtu aone okay, this is business. Yani hapo Wachaga hapo waga wanaelewa vizuri sana. Kwa hiyo muonyeshe namna gani soko lilivyo kibiashara. Utasema Aji Plus utaigusia hapo kidogo, ndio bidhaa kuu kwenye Forever. And then kwenye unapoongelea hizi bidhaa, usiongelee bidhaa kama bidhaa, ongelea sekta. Kwa mfano hapa imewekwa Aji Plus, lakini utaongelea sekta ya afya. Utaongelea namna gani sekta ya afya leo hii ni changamoto kwa watu wengi mno, namna gani watu wanahangaika leo kuhakikisha kwamba wanajiepusha na matatizo makubwa makubwa, kisukari, sijui pressure na nini. Watu wanahangaika leo kuhakikisha kwamba afya zao za uzazi ziko vizuri. Kwa hapo unaweza ukafungua kitabu ukagusia na Multimaca hapo kidogo, eh. And then unakuja kundi lingine, bidhaa za personal care. Mimi waga naambia sasa hili kundi hili ndio ambao waga linanipa uhakika sana kwenye hii biashara, kwa sababu najua hakuna siku itafika ambayo watu watakuwa hawaogi, hawapigi mswaki, hawatumii deodorant, perfume na nini. Hapa tuna vitu vya kawaida ambavyo kila mtu anatumia, na naweza nikachagua bidhaa moja mbili nikaziongelea kwa undani. And then nitakuja kuongelea bidhaa za ngozi, nitagusia namna gani pia kuna soko kwenye bidhaa za ngozi. And then nitakuja kwenye baba lao sasa, bidhaa za kudhibiti uzito. Nitaongelea mifumo yetu ya kupunguza uzito, na uzuri uko mbele tutaona kuna shuhuda za watu, lakini pia kuna Arctic Sea hapo imewekwa, unaweza ukaamua uiongelee kwa undani zaidi, kwa sababu ni product ambayo nafikiri ni mojawapo ya product ambayo anatumia mtoto mchanga mpaka babu mtu mzima, yani wote inawafaa. Ukikutana na mama, mbaba, mtu mzima anahitaji Arctic Sea, mtoto mchanga anahitaji Arctic Sea, mama mjamzito anahitaji Arctic Sea, mtu anafanya mazoezi anahitaji Arctic Sea, yani mtu yoyote yule anahitaji Arctic Sea. Kwa hiyo unaweza ukaigusia kidogo na uonyeshe namna gani kibiashara ina market potential kubwa sana. And then ukifungua ukurasa unaofuata kuna shuhuda hapo, utamuonyesha mtu aliyepungua. Kama una shuhuda nyingine hata kwenye simu, fungua simu mwambie ngoja nikuonyeshe hawa watu wengine, kwa sababu kumbuka, yani tusiwe robotic kwamba kila kitu kiwe kwenye kitabu. No, yani be creative. Unaweza ukashika hata simu yako pia vile vile and then ukaweza kumuonyesha vitu vingine tena ambavyo vipo hapo. So by the time nimefika hapo, ni kama vile nimeshamuonyesha huyu mtu kampuni, nimeshamuonyesha mfumo, nimeshamuonyesha soko la hizi bidhaa. Kwa maana ya kwamba kikubwa ambacho kinafuatia hapo sasa ni kuanza tu kumhamasisha kwenye namna gani ananufaika kibiashara na kuanza kumuonyesha namna gani watu waliofanya hii biashara wamefanikiwa. So kurasa ambazo zinafuata hii hapa ni kurasa ambao unapita tu chap chap pap, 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 unamwambia mtu Forever, wengi tunaanza part time, and then unaweza kaenda hapo unapita tu chap chap chap, hizi case credit wala una haja kuziongelea kwa mtu mgeni unless kama ukiona imebidi sana unapita, and then hapo unaweza ukaongelea sasa nguvu ya kwenye kuuza hizi bidhaa. And again nataka tu niwakumbushe, story zinauza kulikoni facts. Hapa tumeweka facts, mahesabu ambayo kuna watu wanapenda numbers, kwa hiyo anaweza akawafaa, lakini mimi nitakushauri kwa watu wengi sana namba haziingii kichwani haraka haraka. Nenda kwenye story. Ukiweza share story yako, na unaweza ukaongelea vitu vidogo au vitu vikubwa. Mimi saa nyingine waga naongelea vitu vidogo vya kwangu mimi, and then naongelea pia vitu vikubwa ambavyo watu wanafanya. Natoa mifano, I say kuna dada mmoja, napenda kutoa mifano ya watu ambao wako vizuri kwenye kuuza. Wengine wameuza wamenunua magari, wengine wameuza wana take care family zao, kwa sababu hapa ni about the power of retailing. Kwa hiyo namuonyesha power ya kuretail tu hizi products. And then naambia, lakini ukiachana na hizi faida za kuuza, unapokuwa mwanachama kuna vyeo unapata, na unavyozidi kupanda vyeo kuna manufaa makubwa zaidi ambayo unayapata. Yaani hapa sigusii hata kidogo kumueleza kuna cheo hichi, sijui CC, yani page ni ya kupita ndani ya sekunde tu umeshahama hapo, umehamia kwenye page ambayo inafuata, okay? And then unamuonyesha pia kwamba unaweza ukawa una timu mahali popote pale duniani. Hii again waga ninapita haraka kidogo kwa sababu najua huko nyuma nimeshaongelea wakati ninafundisha mfumo wa biashara ya mtandao. And then naenda sasa kumuintroduce kwenye shuhuda. Kwa hapa ndo tunaenda kwenye kumaliza maliza sasa one to one. Kwa hiyo nitaambia sasa naomba nikuonyeshe Watu ambao wamefanya hii biashara, matokeo ambao wameyapata. Na kuna watu wa aina mbili. Kuna ambao wanafanya kidogo tu, wanatengeneza faida, wanauza bidhaa, wapo wengi kupita kiasi, wala hata hatujaweka hapa kwenye gazeti. Lakini kuna wale ambao wamekomaa na hii biashara, wameishika na wanaifanya very serious na wameachieve vitu vikubwa. Tutashare hapo shuhuda ya Blandina, na ni vizuri ukawa una hizi stories za hawa watu. Kwa hiyo usifike tu hapo ukasema wow, huyu anaitwa Blandina anaendesha hii gari, si mchezo. Unaweza ukaongeza kidogo chumvi, not sio chumvi, unaweza ukaeleza kidogo details zaidi, ukaongelea alipotoka, namna ambavyo amegrow kibiashara, ukaongelea watu wengine ambao hapo wamepata mafanikio mazuri, wamenunua magari mazuri. And then pia unaweza ukamuuliza, wewe gari gani unalipenda bwana? Hebu niambie, ungeambiwa uchague katika haya magari yote ambayo nimekuonyesha, lipi ambao ungelichukua? Namna hiyo unamfanya yule mtu naye anakuwa engaged pia vile vile. And then utaenda kwenye kuonyesha the big things. Naambia sasa bwana, ukiachana na mambo ya magari, kuna chance pia ya kufanya mambo makubwa. Hii familia ipo Arusha, Mr. and Mrs. Mgoyo amejenga hii nyumba, kila shilingi sumu iliyoingia hapo is from Forever. Kwa hiyo utakuwa pia umemuonyesha the big picture. Alafu utaambia, unajua maisha bwana sio kutafuta hela tu, hapana. Maisha ni kuenjoy pia vile vile. Na kila mwaka kampuni ya Forever inakupa nafasi ya kusafiri. Tuna safari ndogo za hapa hapa ndani ya nchi, lakini tuna trips kubwa pia vile vile. Tutamuonyesha picha za baadhi ya watu ambao wameshaanza kuenjoy. Kama nao umewahi kusafiri, usiache kushare in details kidogo experience yako ya safari. Na the key thing ambacho namuonyesha hapo ni namna gani huaga tuna enjoy tukiwa kwenye hii safari. Lakini mimi pia huaga napenda kumwambia mtu, hebu imagine ukiwa unajua, ukimwambia mtu hebu imagine, hebu jaribu kuimagine, hebu jaribu kufikiria kwamba ukiwa kwenye hii biashara unaenda kuconnect na watu wa namna hii. Hawa ndo watu ambao wanakuwa wamekuzunguka, hawa ndo watu ambao unakuwa unafanya nao kazi. Na huaga napenda pia kumwambia mtu, ukiangalia watu wengi ambao wapo kwenye hizi picha ni vijana, ambao hiyo inakupa uhakika wa uendelevu wa hii biashara. Unakupa uhakika kwamba hichi sio kitu ambacho kinakaribia kuisha, ni kitu ambacho ndo kwanza kimeanza. Kwa hiyo utaonyesha hapo hiyo lifestyle na kujaribu tu basically kumtamanisha na kumuonyesha safari. Utamwambia kuhusiana na safari ambazo zinafuata, and namna hiyo maana yake yule mtu unakuwa umezidi kumuonyesha picha kubwa pia vile vile ya hii biashara. And then utakuja kumintroduce kwenye chairman's bonus, na kisha unaielezea vizuri aweze kuelewa chairman's bonus ni kitu gani. Na kuna watu wanafanyaga makosa, wanasema 60% ya faida ya Forever inarudi kama chairman's bonus. No, si kweli, sio 60%, ni hardly 3%, 2%, ni asilimia ndogo tu. 60% ingekuwa ndo dola hizo ambazo Forever imetoa, then ingekuwa ni hela ndogo sana. Okay, kwa inge means Forever it's not a billion dollar company. Kwa share hizo picha za watu ambao wamewahi kupata chairman's bonus hapo, ziongelee, na kama kuna story ya mtu unaweza ukaigusia, unaweza ukashare dream zako. Labda wewe haupo hapo kwenye picha, unaweza ukaambia mtu aisee, yani cheki mimi naitamani, yani nataka ili jina siku moja lifutike, hili Mr and Mrs Mgoyo, alafu lije jina langu hapo na la mke wangu. Sema vitu kama hivyo, muonyeshe top checks. And then mimi nikifika hapa naambia sasa hivi, unajua ambavyo nakuonyesha ni vitu vikubwa kwenye Forever, because always mimi nikimfanyia mtu one to one huwaga nataka apate picha zote mbili, apate picha kubwa lakini apate picha ndogo pia vile vile. Kwa hiyo hapa nimemuonyesha picha kubwa, lakini pia ninavyoenda especially kumaliza meeting nataka nimuonyeshe ama nimkumbushie picha ndogo, ili asiondoke tu anawaza macheki makubwa, mahela makubwa. No, aondoke anawaza namna gani mwezi huu anaweza akatengeneza 200,000, 300,000 ya haraka haraka kwa yeye kuanza nini, kuanza hii biashara. Kwa hiyo hapa saa nyingine huwaga namuuliza, hebu niambie katika haya ambayo tumeonyeshana yote, kipi ambacho umekipenda zaidi? Is it mambo ya afya au magari? Kipi kimekuhamasisha hapa? Mambo ya fedha, kipi? Namwachia aseme. Au saa nyingine naiongelea hii page katika namna tofauti, naambia so as you can see, Forever inaweza ikakupa vitu vingi sana: afya, uhuru wa kipato, uhakika wa maisha ya baadaye, kusafiri na kuenjoy na vitu kama hivyo. And then namuuliza tena, so katika hivi vyote kipi ambacho wewe umekipenda? Kwa sababu nataka huyu mtu nianze kujua vitu gani ambavyo vimemgusa huyu mtu, ili hata wakati wa follow up niweze kuongelea vitu ambavyo vimemgusa. And then mwisho naambia nao, sasa ukitaka kuwa mwanachama ni rahisi sana. Hatua ni simple tu. Kuna form tu tutajaza ambayo ni bure, tunaweza tukajaza tu online, hata sasa hivi tunajaza tu chap chap. And then baada ya hapo utanunua bidhaa za kuanzia. Kuna viwango vitatu, nitamueleza viwango pale, na naambia tunaweza tukamaliza process yote sasa hivi ukaanza biashara. Lakini baada ya hapo ukishaanza biashara, ama tukitoka hapa, kinachofuata baada ya hapo kuna mkutano muhimu sana ambao inabidi uhudhurie. Usisahau kumwambia kuna mkutano muhimu ambao inabidi uhudhurie.
Kwa sababu usipomwambia hii, anaweza akawa yuko tayari kuanza akajoin alafu asije kwenye BOM, au akawa hayupo tayari kuanza na asije kwenye BOM pia vile vile. Kwa mwambie kuna mkutano mzuri muhimu ambao inabidi uhudhurie. Lakini always lazima umuonyeshe mtu namna gani pia anaenda kupata support akianza biashara. Kwa mwambie bwana, haya mambo ambayo tumeongea najua mazuri yanahamasisha, lakini ukitoka hapa uweze kuweza kumuelezea mtu mwingine ni ngumu kidogo. Kwa sisi tuna namna ambayo tunakusupport, kuna mfumo ambao tunakupa msaada, kuna trainings utapata, lakini muhimu kuliko ni vyote, tunajua ili upate mteja, ili upate mtu wa kujiunga, inabidi umfikishie hii elimu. Sasa ukiwa mgeni, kuna namna ambazo tunakusaidia. Then nitaongelea zile njia tano, namna gani tunamsaidia kwenye one to one, na useme tu tutakusaidia kufanya one to one. Kumbuka huyu mtu hajui maana ya one to one, ielezee one to one. Mwambie bwana, ukianza biashara alafu una rafiki yako unataka isikie, badala wewe kwenda kuongea naye, wewe kana naye appointment, alafu unaniambia mimi ndo ninakuja kumfundisha. Na mara nyingi ukimwambia mtu hivyo anatingisha kichwa kwamba ah, okay, kumbe nasaidiwa katika namna hiyo. Lakini ukimwambia ukianza, tutakusaidia kufanya one to one group meeting, aelewi. Unajua hizo ni misamiati yetu sisi ma FBO. Mtu mgeni haelewi. Kwa mwambie unaweza ukaandaa kikundi cha watu alafu nikaja kukufundishia. Kuna mikutano inafanyika kila wiki karibu mikoa yote mikubwa Tanzania. Kuna nafasi ya kualika watu kwenye mikutano. Mwambie kuna video siku hizi teknolojia, hebu niambie mpaka unalala usiku unatoa ngapi unakuwa umechat nao. Mimi naamini upo kwenye magroup tofauti tofauti ya WhatsApp ambayo ukiamua kuwatumia video za products zetu utauza, lakini pia kuna video ambazo zinaelezea biashara pia vile vile. Kwa hiyo jaribu kugusia sio tu njia, lakini ielezee ile njia. Alafu mwambie pia kuna mikutano ambayo tunaifanya kwenye mtandao, muelezee kila Jumanne, kila Alhamis, like that. Namna hiyo unakuwa umemwonyesha pia support ambayo anaipata akianza biashara. Na mimi naamini ukifanya one to one yako vizuri mpaka na support umemwonyesha, always mi waga na nataka kuona huyu mtu anaweza akaanza hapo hapo. So mpaka hapo unakuwa umefika mwisho wa one to one yako. So nataka tuende kwenye kuelezea kidogo namna gani uweze, namna ya kufanya closing, namna gani ya kufanya closing ukiwa unafanya one to one yako, namna gani ya kuweza kufanya closing vizuri. Kwenye kumalizia one to one yako, always hakikisha umejibu maswali. Usikimbie maswali. Akwambia ajui atauza vipi, usimwambie kuuza sio muhimu. Usimwambie bidhaa zitauzika tu, hapana. Muonyeshe namna gani atauza. Na ndio maana mimi napendaga kufanya one to one pia uwe na kitabu cha mwongozo wa kwenda manager, because kuna maswala ya kuuliza, unaweza ukachukua kitabu cha mwongozo wa kwenda manager ukafungua, alafu ukamuonyesha pale kabisa. Kwa hiyo jibu maswali yake, alafu muulize amependa nini zaidi, kwa sababu kumbuka unataka ku close hii meeting. And then mimi mtu akishanionyesha amependa na nini, namwambia unajua tunaweza tukaanza sasa hivi tukachagua products tukafanya manunuzi. Je, wewe ungependa kuanza na kiasi gani? Simuulizi uko tayari kuanza, ungependa kuanza na kiasi gani? Maana yake ni kama vile nishamchagulia ya kwamba ameshapenda. Na ukimuuliza hilo swali ndio unaanza kupata majibu kujua huyu mtu anaweza akajoin sasa hivi ama ni wa baadaye. Kwa atakwambia okay, mimi naweza nikaanza kiasi fulani lakini nahitaji muda kidogo. No problem, unamwambia. Naelewa kabisa ni vigumu mtu kuanza tu, yani tumekupa wazo alafu ukawa una hela hapo hapo ukaitoa ukaanza. Sasa baada ya hapo sasa hata kama akijoin mkachagua products kila kitu, mwambie kinachofuata baada ya hapo ni wewe kuja kwenye mkutano maalum, na mimi ningependa uwe mgeni wangu kwenye mkutano ambao unakuja. Kuna mkutano Jumatano, kuna mkutano Jumamosi. Kwa hiyo muinvite kwenye BOM kila one to one, nasisitiza kisha unamuinvite kwenye BOM. Usifanye kosa la kusubiria poster itengeneze tangazo and then ndo uanze kualika watu. No, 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 no. Biashara yetu inabidi iwe endelevu. Kumbuka, ukiwa unasubiria tangazo, kadi imetengenezwa ikitumwa ndo unaanza kualika, maana yake wewe biashara yako inaendana na matukio, maana yake wewe haufuati ile process. Lakini ili tufuate process vizuri, kila ambao unafanya naye one to one, wewe mpe option Jumatano au Jumamosi, lini ambayo inakufaa. Kama ni siku nyingine ambazo una attend BOM, mwambie siku ipi, Alhamisi au Jumanne au Jumangapi, mpe hizo option, alafu mwambie perfect, na mimi nitakuwepo siku hiyo, I believe utakuwepo, utajifunza mengi, utaonana na baadhi ya watu ambao umeona leo. And like that, ukifanya hivyo one to one yako inakuwa imeenda vizuri, mnaagana, mmemaliza. Sasa mkishaachana hapo, maana yake kuna kitu mnakuwa mmekubaliana, aidha anakuja BOM Jumamosi, kama aje BOM Jumamosi, lini anakuja kwenye BOM. Lakini pia hakikisha unapata tentative siku ya ambao anataka kuanza biashara ili uweze kuandika kwenye diary yako, na hakikisha ukishamaliza kumfanyia mtu one to one, unaenda kumweka kwenye orodha za watu wako ambao umewafanyia one to one mwezi huo.
Mimi kila mwezi huwaga ninakuwa na orodha naita pipeline. Kwenye pipeline na list down watu ambao nimewafanyia one to one mwezi huo na mwezi uliopita. Alright? Kwa hiyo watu ambao wanakaa kwenye pipeline hapo ni watu ambao hawajachukua zaidi ya siku 60. Yani hawana zaidi ya siku 60 kwa sababu naiandika kila mwezi. Kwa kila mwezi inakuwepo hiyo list. Na uzuri wa kuwa na hiyo list, kwa mfano leo nilikuwa ninaalika watu kwenye Success Day na nafurahi sana na confirmation mpaka sasa hivi ziko 7, najua mpaka kesho namaliza zitafika 10. Nilichokuwa nafanya ni simple tu, nafungua kwenye zile orodha zangu za pipeline, kwa sababu pipeline ndo watu ambao nishawafanyia one to one. Always mimi napenda na ninashauri alika kwanza wale ambao umeshawafanyia one to one. Kwa hiyo mimi nitarudi mpaka January, yani mtu yoyote ambaye nimemfanyia one to one hata mwezi January lazima nimwalike kwenye nini? Kwenye Success Day, kwa sababu najua ile ni mkutano ambao ni very very special. Okay, so mpaka hapo nafikiri tutakuwa umemaliza kufanya one to one yako. And another tip ambayo nitakupatia ukiwa unafanya one to one, hakikisha unamuongelea vizuri kiongozi wako, kwa sababu inawezekana ukamhitaji kuja kuongea na prospect wako kukusaidia kufanya closing. Sasa kama hujamuongelea kabisa kiongozi wako, then hata siku akipiga simu anashindwa kupewa ile heshima ambayo anastahili kupewa, na basically unamnyima, yani kama vile umemkata kilimilimi chake, hataweza kuongea vizuri. So kabla hatujafunga meeting yetu officially, naomba nikaribishe maswali. Kama kuna swali lolote lile, unaweza ukalitype hapo au ukanyosha mkono nikaku unmute and then uweze kuliuliza. Kwa hiyo karibuni sana, nakaribisha maswali. Kama kuna swali lolote lile, feel free kutype in swali lako. Alright, kama kuna swali lolote, karibuni sana champions. Tatoa dakika kadhaa hapa mbili tatu za kuweza kupokea maswali. Okay, kuna mtu amenyosha mkono hapo. Samsung Galaxy S7. Okay, karibu sana. Hello, Samsung Galaxy 7, karibu.
Hello.
Yes, karibu.
Samahani kiongozi, nilikuwa naomba kuuliza
Yes, karibu.
kwenye asilimia za kwenye CBQ check sijaelewa vizuri. Umesema sio 60%, ni asilimia?
Ni hardly, mara nyingi ni asilimia kama 3 tu hivi, ni ndogo tu.
Okay.
Yes.
Ndio inayokuwa distributed kwa members.
Yes. Kwa qualifiers, yes. Na mimi nasemaga hizo ni information ambazo hauna haja ya kuziongelea kwa sababu hazipo kwenye company policy imeandikwa pale. Kwa hiyo inaweza ikabadilika. Kwa hiyo na kwa kweli haichangii chochote, hai add value. Cha msingi tu mtu aipate tu ile concept nzima ya chairman's bonus namna ilivyo.
Asante sana kiongozi, kwa hilo tu swali langu.
Karibu sana. Karibu sana Samsung Galaxy S7 Edge. Okay, karibu kama kuna swali lingine. Okay, naona kuna mtu ameandika hapa, leader, naomba upost YouTube hii meeting ya. Okay, fine, no problem, tutaipost YouTube. Kama kuna swali lingine viongozi? Tuko super. Alright, sawa sawa. So tunamaliza rasmi, and of course kama ukipata swali lolote feel free kunicheck, lakini nimalizie tu kwenye vitu vichache kukumbushia. One to one, kualika, kucollect namba za simu, zote hizo ni skills, na kitu chochote kinachoitwa skill unatakiwa unakisoma kidogo alafu unakifanyia kazi sana. Kwa hiyo uhitaji kusoma again and again and again namna ya kufanya one to one. Ukishapata tips tu kidogo, kinachofuata baada hapo ni kuanza kwenda kufanya one to one. Utakuwa vizuri kwenye one to one, fanya nyingi. Yaani muombe hata mtu umemkuta mahali, labda downline wako anafanya one to one, nenda participate, kwa sababu unataka uweze kuinoa hiyo skill yako ya kufanya one to one. Kwa hiyo mimi mpaka hapo ni washukuru wote kwa kuweza kuattend the meeting, na tutaonana Jumamosi kwenye masterclass. Usichelewe, saa 4 asubuhi on the dot tunaanza masterclass, and saa 9 usiache kualika. Yani I can tell you BOM itakuwa balaa, kuhakikisha umealika vya kutosha. And as I said, go back kuanzia January mpaka leo umeshafanya one to one ngapi? Check kwenye team, una watu wangapi ambao waliwahi kuwa active kwenye team and then maybe sasa hivi wapo active, and then uhakikisha kwamba unawaalika, pengine wanaweza wakaja pale wakapata mzuka, wakaenjoy na wakajifunza vitu vipya. So thank you very much, and tutaonana kwenye the next big event ambayo ni Jumamosi, Ubungo Plaza. Thank you very much.